Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Suleiman Masudi Ame, Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na mwenyeji wa shughuli hii Dr. Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Sheikh Baraza la Ulama Sheikh Ali wengine Mtorogore, Sheikh Ali Miruko Alkasaji, Mheshimiwa Dr. Mudiri wa Markaz Al-Islami Al-Misri pamoja na wenzake, Mheshimiwa mashekhe wote wa taasisi mbalimbali mliohudhuria, Mheshimiwa Katibu wa Jumuiya ya Maridhiano, Mheshimiwa maaskofu wote mliohudhuria, mabalozi akiwemo balozi wa Palestine na Komoro ambaye kishaondoka sasa hivi pata msiba, balozi wa Irani, viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa makanisa mbalimbali waliopo, maaskofu, viongozi wa Buza nawaona hapa, mwana ndugu yangu yupo pale kavaa kama watu wa karate, naye ndugu zangu wote mliohudhuria, mashekhe, hatuwezi kuwataja wote, muda haututoshi, lakini mheshimiwa viongozi wa siasa, ndugu yangu Profesa Ibrahim Lipumba na ndugu yangu Mbatia, meya wa jiji ambaye tunaye, mashekhe mbalimbali, ulama mbalimbali, wazee, kaka yangu mzee Muhammad Mtulia, katibu wangu Sheikh wa Mtwara Sheikh Nuruddin Mangoti, mzee wangu mzee Butiku, na wengi sana. Tosheke na mniridhie kwamba ambaye sikuweza kumtaja basi kwa sababu ya ufinyu wa wakati, lakini hili jambo la kutaja hili watu nadhani nimelianza mimi miaka kama 15 20 nyuma. Niridhie watu wa tarika, vijana wangu nawaona, walimu wa madarisi, wanafunzi wa madarisi, kina baba na kina mama, viongozi kule wa kina mama na wote kwa ujumla, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Daktari na katibu wake, kufanya fikra ya kwamba na mimi nihudhurie kwenye hafla hii, ingawa ninayo nafasi hata kama hakunialika, mimi ninayo nafasi ya kuhudhuria kwa sababu ni mwanangu, na labda nikumbushe, tulikuwa nikipata tabu wakati bado namsubiri ndugu yangu nyumbani ili tupate kufuatana kuja katika maulidi. Binti yangu alikuwa anasumbua sana, kila mara ananipigia simu, oh baba vipi, nini?
Kabla haikuhusu, mimi nina mpango kamili wa kuja. Nikaona hii habari kubwa sana. Imam Busiri alisema katika beti zake nyingi, muda hatuna kuzieleza sana, nitakuokoa kidogo. Akasema maneno ambayo yanaashiria kuna ukoo unaitwa Bani Odhera. Bani Odhera inasemekana walikuwa Maka au walikuwa Yaman, ala alqaulain. Walikuwa wakimpenda mtu basi anafikia mahala akipata jambo mpaka anajikuta kufa hivi, anaanguka chini chini. Vipi? Wakafa yule bwana, sababu ya kupenda. Lakini baadaye anamuona anazinduka, na nini. Kwa hiyo nilipata usumbufu huo, lakini Mwenyezi Mungu amejalia nimefika kwa sababu nina umuhimu wa kufika. Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Maneno yamezungumzwa sana na tulio waona wakizungumza ambao wamepangwa tangu salamu, ilikuwa ni salamu nzuri sana, lakini pia baadaye mawaidha yaliyotolewa na kijana wetu Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi kutoka Mombasa, ilikuwa tena asbaha hadha albalad baladaka thani, bada tena mji imekuwa ni kwenu tena, kila mara anakuwa tunaye na sisi tunampa nafasi ya kusema. Kuna nchi nyingine ukiwa mgeni upewe, kila ukijikokota hivyo watu hawakupi. Unaona namna hiyo. Lakini Sheikh Al-Hadi amepewa nafasi sababu anawapenda wageni, na ule ukarimu na mapenzi yake na watu ndio yalosababisha watu kuwa wengi. Huu wingi wa watu ni ile namna yeye anavyoishi na watu na watu wanavyoishi na yeye. Lau ingelikuwa watu wanaishi mbali na yeye, kuna katia katikati, ingekuwa watu hawana haja ya kwenda kuja katika hadhara yake. Lakini kule kuishi kwake na mashirikiano yake ya watu mbalimbali, dini mbalimbali, wakubwa na wadogo, basi kunamfanya kila mmoja akitaka asije, anaona haya, anaona lazima aje. Mimi mwenyewe nilikuwa Abu Dhabi, lakini nimefanya usongora mpaka nikaweza kusafiri jana kurudi hapa ili niweze kuwahi, maana nilijua kama nitakuwa sikufika atalia sana. Kasikia nilikuwa Basia, kasikia nilikuwa wapi, alafu anakuja kusikia kwamba siwezi kufika kama mahala kama hapa, nilikuwa natakuwa mnyonge sana. Kwa hiyo nikapanda ndege jana, basi alhamdulillah nimefika na leo tunashiriki pamoja. Niseme neno moja tu kwamba slogan ya leo ni Mtume Muhammad kuwa ni nabiyul insaniya, yani mtume wa kiutu, mtume ambaye amekuja kufundisha utu. Uislamu tafsiri yake kumfundisha mtu utu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sababu ya kuletwa katika ulimwengu ni kuja kufundisha utu. Utu nini? Ndio kilichomleta. Na hata yale mambo mengine ya ibada tunatakiwa kufanya, kuswali, kutoa zaka, kuhiji, kufunga mwezi wa Ramadhani, yale yote yanamjenga mtu katika kuutunza utu na kujenga heshima ya utu. Ndio maana ya kutekeleza zile amali. Kisha kukawa kuna kitu kinaitwa thawabu. Thawabu ukiswali unapata, ukifunga unapata, ukihiji unapata, ukifanya dhikri unapata, ukisoma Qur'an unapata, ibada zote utakazofanya unapata thawabu. Kwa nini unapata thawabu? Na wakati matendo haya yamekuja kukufanya wewe ujengeke kiutu, uwe ni mtu kamili ambaye unastahili kuishi katika dunia. Unapata thawabu kwa ajili ya kushawishiwa na kutiwa nguvu ya kukufanya uendelee kuutunza ule utu. Ndio maana thawabu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata baadhi ya wanazuoni wamesema Mtume Muhammad huwa al-insanu al-kamil, yani Mtume Muhammad ni mwanadamu aliyekamilika.
ambaye kwamba mwanadamu wake umekuja kuwafundisha watu wengine namna ya utu. Yameelezwa mambo mengi hapa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na utu, kafanyiwa ubaya, lakini hakulipiza kisasi na akawasaidia masahaba. Watu walishakuwa na wasiwasi katika mji wa Maka, kama idhabu fa antum tulaqa, nendeni zenuni, nyinyi mko huru, hamtafanya chochote na mimi hapa leo. Ni utu ndio unaofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utu ambaye kafundishwa na Mungu wake, na yeye amekuja kutufundisha sisi tuwe watu, tuutunze utu. Ukimwona mtu ana tabia mbaya, anavunja heshima ya utu. Ukimwona mtu hana mwelekeo mzuri, hapendi wenzake, ni hasidi, huyu anavunja ule utu ambao amekuja kufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tuna haki leo sisi kumsherehekea Mtume, lakini si haki tu, tumeambiwa na Mungu ni utu. Kuna jambo kubwa kuliko hili. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-A'raf aya 157 kipande cha mwisho, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihun. Asema basi wale ambao wamemheshimu Mtume wakamtukuza, wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, kisha wakamheshimu wakamtukuza, wa'azzaruhu ay wa'azzamuhu wa waqaruhu, wa'azzaruhu ay wa'azzamuhu wa waqaruhu, wakamuadhimisha Mtume wakamheshimu Mtume, wanasaruhu na wakamnusuru wakamsaidia katika kufundisha utu, kusimamia utu kwa wanadamu, ili amani katika ulimwengu iweze kutulia, iweze kupatikana. Haiwezi kupatikana kama watu hawana utu. Wattabau nura alladhi unzila ma, na wakafuata nuru ambayo imeteremshwa pamoja na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuru gani? Al-Quran. Quran muongozo, kitabu ambacho ni mwongozo. Watu hao wataunganishwa na nini? Wanaunganishwa na al-falah, wanaunganishwa na kufuzu. Watu wa aina hiyo ambao kwanza kumwamini Mtume, kwa sababu huwezi kuwa na heshima katika mtu ambaye humwamini. Huwezi kuwa na heshima mtu humwamini, umkubali, huwezi kumheshimu mtu huyo. Kwa jambo la kwanza ni kumwamini, la pili ni kumheshimu, kumtukuza na kumpa nafasi yake, kwa sababu amekuletea jambo kubwa. Na jingine ni kumsaidia, ni wanasaru. Jingine ni kufuata mwongozo uliokuja nao ambao ni Qur'an. Ulaika humul muflihun, hao ndio walionaji sana, hao ndio waliofaulu, hao ndio waliofuzu watu wa namna hiyo. Yani alfalah, kufuzu, kuunganishwa na haya mambo ya huko nyuma, kumwamini, kumtukuza, kumheshimu, kumnusuru, yani kumsaidia. Haya yote ukiwa nayo unaunganishwa na jambo la mwisho ambalo ndio natija, ndio matokeo. Nini? Ni kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya nini unapewa pepo? Kwa sababu ya kukubali kuitikia wito wa kuweza kutunza ubinadamu, kutunza mafunzo alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe ukayapokea kama alivyowafundisha, kwa sababu na yeye ameyapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa saa zote wanakirakira nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kupata ni nini leo tutapata mafunzo gani yanaweza kutunza ubinadamu. Hayo ndio waliokuwa wanafanya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Ingawa siku hizi watu hawana haja kuwapata maulama, hawana haja na ulama. Ulama ni watu wa kwanza kupata matatizo kwa watu wasiojua. Waljahiluna lilulamai a'dau, wanakuwa ni watu wajinga, ni maadui zaidi kwa wanazuoni. Masahaba walikuwa wanampenda Mtume, wako pamoja na Mtume, hawana raha na Mtume saa zote mpaka wamuone Mtume. Ndivyo ilivyokuwa. Kadhalika tabi'in, kadhalika tabi'u tabi'in, hao mpaka mwisho salafu khalaf, mpaka leo watu wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya kile ambacho amekuja kufundisha. Angalia mmoja katika makhalifa ambaye alikuwa ni Amirul Mu'minin, Ma'an bin Zaida. Ma'an bin Zaida mara moja Wa kuuliwa, wamehukumiwa kuuliwa wale watu. Walipofika wakaambia wageni hapa, tuangalie time ya kukata shingo zao. Maana Muzaji anasema naye. Mmoja katika wale akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, nadhani swala hili la kutuua usilitekeleze kwanza, kwa sababu sisi tuna njaa, tuna kiu. Tupe chakula kwanza na tupe maji kwanza tunywe. Akasimamisha zoezi akasema, wapeni mako chakula. Wakapewa chakula. Wapeni na maji. Wakapewa maji, wakala chakula, wakanywa. Walipomaliza wakamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati wanafanya jambo hilo, Maana bin Zaida anawatazama. Baadaye mmoja katika wale tena akasema mara nyingine, kama ya Amira al-Mu'minin, umeshindwa, tumekwambia huwezi kukusanya mambo matatu kwa wakati mmoja. Sisi tuwe na njaa, tuwe na kiu, tuuliwe. Tukakuomba utupe chakula, tupe na maji. Umetupa chakula na umetupa maji, tumetosheka. Hivi mtu huo umemshibisha na huo umemnywesha akatosheka, alafu anauliwa mtu namna hiyo? Akacheka yule Maana bin Zaida akasema, hapana, basi hawa watu waachieni huru. Akasema, mara ya kwanza sisi tulikuwa ni mateka, lakini sasa hivi tumegeuka, tumekuwa ni wageni wako. Na Mtume anasema, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Mungu na siku ya mwisho na amtukuze mgeni wake. Mgeni wake. Sisi leo ni wageni wako, tunakushukuru kwa chakula, tunakushukuru kwa maji. Akasema, jamani, waacheni watu wa kuuliwa tena. Akachukua dirhamu 1000 akawapa, akamwambia nendeni na nyinyi pia mko huru. Wakaondoka zao. Huyo alikuwa ni kiongozi mkuu wa Waislamu, kafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Zainul Abidin Ali bin Husayn radhiallahu ta'ala anhu, mara moja alikuwa na wanawe, akaja mtu mmoja akamtukana, akamsema vibaya, akamsukuma sukuma, wanawe wakakasirika. Wanawe Zainul Abidin wakakasirika, wakatoka wote wanataka kwenda kumshambulia na kumpiga yule bwana. Akamwambia, hapana, mwacheni, mwacheni. Kama bwana, kitu gani kilichokusababisha wewe mpaka unifanyie namna hiyo? Maona mabaya kama nilivyokuambia, lazima nikwambie, lazima nikutukane na nakaribia nikupige. Akamwambia, lakini mimi mbona naona ulionizungumza katika haya mabaya nilionayo ni machache unayozungumza, mimi ninayo mengi, mimi nina mabaya mengi nayajua mwenyewe, lakini kama utaniruhusu nikwambie, alafu uanze kunitukana nayo hayo, mimi niko tayari kama uko tayari. Yule mtu akashangaa maneno ya Zainul Abidin, anamwambiaje kwamba yeye Zainul Abidin ana maneno mabaya zaidi, ana tabia mbaya zaidi ambazo lau wangezijua wale wangezitumia katika kumtukana, na anawaomba ruhusa kama wanataka awaeleze ili waendelee kumtukana. Wala wakashangaa, wakasema huyu ni kweli, huyu si mtu wa mchezo. Kisha akavua kanzu yake akampa yule mtu, akachukua dirham 1000 akampa. Pamoja na yote hayo, akachukua kanzu yake kaivua akampa, akachukua dirham 1000 akampa. Akasema, ninashuhudia kwamba huyu kijana ni katika ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyepata mafunzo ya Mtume. Kwa hiyo leo tuko katika maulidi ambayo slogani yake ni Mtume ni binadamu kamili ambaye amekuja kuulinda ubinadamu na utu, na sisi ndio jambo ambalo tunatakiwa tuwe watu. Sisi katika Tanzania ni watu ambao toka zamani tumefundishwa na wazee mwenendo wa mitume mbalimbali, dini zote ziko hapa, ni watu wa dini, watu tunajulikana. Mimi juzi wakati kwa Abu Dhabi, mtu mmoja, shekhe mmoja alikuwa Australia, akaja akaniambia, bwana wewe unatoka Tanzania? Nikamwambia naam. Na basi mimi ni mufti wa Australia. Ya sasa nakuletea vitabu, nikamwambia vilete. Mimi na hamu ya kuja Tanzania, kuna sifa kubwa sana kule. Watu wako katika raha, watu wako katika amani, watu wametulia, watu hawana neno. Nikamwambia njoo. Nikampa business card yangu na yeye akachukua ya kwake. Wakati wote anakuja kutembelea, anaifuata amani, anafuata utu, anafuata uzuri wa nchi yetu ya Tanzania ambayo watu wameweza kupata ustaarabu mbalimbali kutokana na dini walizokuwa nazo. Kwa hiyo maulidi ya leo ni maulidi mazuri na hayafai kusema sana.
Ingawa darasa zake zinahitaji tupate wakati mkubwa, lakini tutosheke kwamba leo tumekuja katika kumsoma Mtume ule utu wake. Tukiondoka hapa tukaufanyie kazi utu aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipigwa mawe akavunjika meno, hakupiga kelele. Waramahu bil hijara hatta khudhibat bidimai al-a'la, pigwa mawe Mtume sallam mpaka nguo zake zikaroa damu chepe chepe na meno yake akavunjika ya mbele. Akashuka Jibril, Mwenyezi Mungu anasema omba utakalo, wataangamizwa. Akasema hapana, mimi sikuletwa kwa ajili ya kuwaambiza watu, innama bu'ithtu rahmatan lil alamin, nimeletwa hali ya kuwa ni rehema kwa viumbe. Mwenyezi Mungu watengeneze watu wangu, warehemu, waonee huruma, watengeneze. Fa innahu la ya'lamun, hao hawajui kitu. Mashekhe, walimu wa madarisi, maasatizi, ulama, tumshike Mtume, tuwafundishe watu tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe tu mtoto mdogo tu, iwe katupa jiwe kwa bahati mbaya, nimekupopoa popoa kidogo nikakupitia mbele, nakosa zote watingishika midomo. Wewe mtoto kufundishwa kwenu ni Mtume sallam mawe bwana. Alikuwa namna hiyo. Mtu mmoja nilimwona msikitini zamani, bado na mimi mdogo kipindi hicho, bado mtoto nasoma na mimi. Sasa tunaswali msikitini. Tulipokuwa tunaswali, sasa tunajua utoto sisi kwa nyuma nyuma, tunapenda kukaa nyuma nyuma. Sasa tumekaa nyuma nyuma hivi tunaswali, mzee mmoja yuko mbele. Sasa kuna kijitoto fulani kidogo dogo kinapita pita mbele. Sisi tumekaa na kushughuli sasa, wallahi na nini? Basi yule mzee kamtazama yule mtoto, roho yake ikapata taabu kweli. Baadaye alipoona yule mtoto kamtazama akamwambia, wewe kidogo alikuwa swala. Kwa hiyo lazima tuwe na mulatafa, tuwe na mapenzi kwa watoto. Mtume alikuwa anapenda watoto, hata yule Hussein wajukuu zake alikuwa akiswali, mwingine anapita chini ya tumbo, mwingine anapanda juu ya mgongo, anamchukua taratibu, anamweka mahali pazuri, anaendelea kuswali. Ndivyo alivyokuwa Mtume sana. Lakini wewe mtoto wako, mjukuu wako, unaswali kuhangaisha, ukitoka hapo sio konzi hizo balaa. Piga konzi kweli kweli, kule mamako amekusalisha mshenzi. Ibada ugomvi na nini? Sio namna hiyo. Mtume sallam alikaa katika hali ya namna hiyo. Kuwapenda wake zake, kuwapenda watu wake, akipenda wao ndio wapate zaidi kuliko wanavyoweza kupata yeye. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atujalie ndugu zetu wa Palestina, Mwenyezi Mungu awajalie waondoshe katika hili janga, wafikie mahala ambapo pakwenda kusimamishwa ile vita kwa haraka, waweze kupata amani, waweze kutulia, na Mwenyezi Mungu awajalie waondoshe ile janga lilokuwa kubwa na nchi nyingine zote za dunia nzima. Kwa hadhara hii kubwa ya Maulidi ya Mtume usiku kama huu, amjalie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ampe amani, ampe utulivu, ampe taufiki ya kuweza kuongoza nchi hii na kuliongoza taifa hili, yeye na wasaidizi wake wote na viongozi wetu wa dini. Mwenyezi Mungu awajalie awape amani, awape taufiki, na viongozi wetu wote kwa ujumla wake, Mwenyezi Mungu awajalie taufiki tuweze kufikia mahala pale palipokuwa pazuri. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وهدنا الى الحق والى صراطك المستقيم. صلى اللهم وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Tumepewa nafasi sasa ya kumkaribisha mgeni rasmi. Mimi nilikuwa mgeni maalum, sasa anakuja mwenyewe ambaye ni mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Bluu, Sheikh Suleiman aje azungumze na sisi katika hadhara hii. Tafadhali mashkura bwana.